Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto Jumapili siku ya leo ameweza kuzuru kaunti ya Nakuru ambapo alihudhuria ibada ya kanisa katika eneo bunge la Molo. Kiongozi huyo wa taifa aliandamana na washirika wake wa karibu kutoka muungano wa Kenya Kwanza kama vile naibu rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, gavana wa Nakuru Mheshimiwa Susan Kihika, miongoni mwa viongozi wengine. Akiweza kuhutubia wakazi wa Molo baada ya kuhudhuria ibada ya kanisa, mkuu wa nchi alimsifu mbunge wa Molo Mheshimiwa Kuria Kimani kwa kusimama kidete wakati wa mjadala wa mswada wa fedha. Pia alisema mbunge huyo amemsaidia kwa kiasi kikubwa katika mchakato mzima wa mswada wa sheria wa fedha na waliojaribu kuupinga katika bunge hilo walichukuliwa hatua kali. Aliongeza kuwa lengo kuu la mswada wa fedha ni kuleta pesa kwa Wakenya. Nikinukuu maneno yake alisema, "Huyu kijana nimemfanya kuwa mwenyekiti wa mipango ya masuala ya fedha nchi nzima na amepanga hiyo kazi vizuri sana. Wale watu waliojaribu kuleta kumradhi Kiingereza tumewashughulikia kwa sababu tunahitaji pesa za kupanga mambo yenu, Rais Ruto alisema. Haya yanajiri huku serikali ikipanga kukabiliana na Seneta Okiya Omtatah na chama cha wanasheria nchini Kenya mahakamani baada ya utekelezaji wa mswada wa fedha kusitishwa baada ya maswali kuibuliwa na walalamishi ikiwemo Okiya Omtatah. Na kuachia uwanja huu wa comment section, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.